Yes, bana, mambo vipi? Inakuaje? Inakuaje ndugu zangu, karibu tena kwenye recap na Mando Minuto Almando Pablo Escobar. Ilipita kama wiki fulani hivi hatujaonana huku na nini. Yes, ilikuwa iko nje ya uwezo wangu kwa sababu kulikuwa na kazi nyingine ya kufanya ambayo ilinifanya nisiwe karibu na maeneo ya kiofisi. So right now I'm back again na tunaendelea kwa ajili ya kusongesha taarifa zetu za kiburudani. Au sio bana? Of course, story nyingi sana zimepita hapa katika wiki iliyopita. Story nyingi sana zimepita, watu wametoa ngoma, kina Diamond wametoa ngoma, Ray Vanny katoa album. Vitu vingi sana vimefanyika hapa katikati, lakini hatujazungumzia. Sio mbaya kwa sababu tunaona progress. Aha. Lakini kwa upande wangu nimeangalia EP ya Ibra, album ya Rayvanny, baadhi ya nyimbo zingine. Kuna wasanii wengine wamefanya vizuri, kuna wasanii wengine wamezingua kazi mbovu, album za kawaida haziongeza chochote kwenye career kama ilivyokuwa unategemea. Unajua unakuwa unategemea album labda ya msanii fulani, pia msanii fulani akitoa itaongeza kitu kwenye biashara yake ya kimuziki, itaongeza kitu kwenye muziki wa Bongo. Of course, angalia kama ngoma Enjoy ya Diamond, moja ya ngoma kubwa sana ambayo Diamond amelenga muda mzuri sana, ametarget muda mzuri mno. Diamond ametarget kipindi hichi cha holidays kukuu, na unaweza kuona hiyo ngoma inaenda zaidi na itaenda sana. So hiyo ni akili ya kibiashara. Mimi sio mada yangu ya leo. Mada yangu ya leo bwana, jana Diamond amefanya show kwenye tukio la utoaji tuzo la CAF lililofanyika Marrakesh, Morocco, nchini Morocco. Marrakesh nchini Morocco. Moja ya tukio ambalo linatoa, tumeona timu ya Ivory Coast imekuwa timu bora, unajua timu ya taifa bora. William ule wa Mamelodi amekuwa goalkeeper bora na baadhi ya tuzo zingine akina Lookman kutoka Atalanta ambaye anacheza Nigeria amechukua tuzo I think ya mchezaji bora na tuzo zingine nyingi sana zimetolewa. Pointi sio michezo, pointi ni upande wa kiburudani. Mimi nasemaga hata kama tukio limefanyika kubwa la kimichezo, as long as kuna sehemu burudani imehusika, lazima tuzungumze. Lazima tuzungumze as long as kuna sehemu burudani imehusika. So katika tukio la utoaji tuzo tumeona burudani imehusika, na headliner wa hiyo show alikuwa ni Diamond Platinumz, a boy from Tandale, Dar es Salaam, Tanzania. Ameenda kuperform kwenye jukwaa kubwa. Hii ni mara ya pili ya Diamond kuperform kwenye jukwaa la utoaji tuzo la CAF. I think mwaka 2020 ilikuwa utoaji wa tuzo za CAF zilikuwa zinafanyika Egypt, Cairo, Egypt. Aliperform 2020. And now 2024 anaperform Morocco, miaka minne baadaye. You see? Moja ya show ambayo inamuongezea thamani Diamond Platinumz. One, inaenda kumuongezea thamani Diamond. Ana thamani lakini bado hajawa level top. Inaenda kumuongezea thamani, inaenda kumuongezea trust kwa watu wakubwa. You understand me? Moja ya show ambayo inaenda kulipandisha taifa la Tanzania, inaenda kuipandisha Tanzania, inaenda kuipa hadhi Tanzania. Tanzania tukuwepo kwenye hizo tuzo, lakini tulikuwepo kwenye upande wa kiburudani. Mataifa mengine yamewakilishwa CAF kupitia michezo, sisi tumewakilishwa kupitia burudani kwa Diamond Platinumz. So Tanzania tulikuwepo, East Africa tulikuwepo, sio kimichezo, tulikuwepo kiburudani. Na kitu ambacho nimependa the namna yule mwanadada anaitwa Kate Scott, watu wa michezo wanamfahamu, anatangaza SBS, yuko kwenye upande wa UEFA, waga wanachambua yeye Kate Scott ambaye ni shabiki mkubwa Manchester United, yuko na Thierry Henry, yuko na Jamie Thierry Henry alikuwa mchezaji, I think ni legend wa Arsenal. So I think ni legend wa Arsenal, Barcelona, even France, timu ya taifa Henry ya Thierry Henry, TT, watu wa Arsenal wanamfahamu kama TT. Halafu kuna Jamie Carragher, legend wa Liverpool na timu ya taifa England. Kuna Richard wa Man City na England. I think now wamemuongeza David Beckham. Beckham ana kipindi chake lakini yuko SBS. So Kate Scott ametambulisha kama icon of Africa. Diamond ni icon wa Afrika. Ndivyo utambulisho wake ulivyokuwa. Nimemwona na Jalal ambaye ukimwona rais wa FIFA Infantino anafanya ma event, yule Jalal yule ndio huwaga ana host most of yule Mwarabu ukiwa anafanyika Africa, even Uarabuni.
Ni mtangazaji mkubwa sana kwenye Falme za Kiarabu, Jalal, ndio ambao alikuwa na host jana, yeye na nani na Kate Scott. So the namna walivyomintroduce Diamond is like ndio msanii pekee Africa. You know what we feel? Yani we feel proud, bro. The namna Kate Scott anatoka England, bro, London. The namna alivyomintroduce Diamond kwenye hilo tukio, icon, yani nilikuwa mremba. Jalal the same way. Yeah, sasa Jalal ndo akawa anatafasiri kwa Kiarabu. Unajua zile show zinafanyika Morocco, na asilimia kubwa, maana yake ni kwamba asilimia kubwa waliohudhuria pale hata watu fans nini, watu kutoka Morocco, si ndio? Even makao makuu ya CAF yako Cairo, understand me? So na wale watu wanafuatilia, alafu timu watu wengi wale wanaochukua hizo tuzo walikuwa Waarabu most of. Al Ahly imechukua klabu bora ya mwaka, unajua zile. So yeye akawa anatafasiri kwa Kiarabu maneno anayotamka Kate Scott, understand? So the way wanavyomremba Diamond Platinumz, bro, trust me, now tuna sehemu tumefika. Nani katufikisha kiburudani, kimuziki? Kuna sehemu tumefika, lakini nani katufikisha? Diamond Platinumz, bro. Yani lazima tuwe tu wa kweli, lazima tuwe wa kweli. Mwamba kapambana kwa nguvu za the namna alivyomintroduce Diamond kwenye hilo tukio, icon, yani nilikuwa mremba Jalal the same way. Yeah, sasa Jalal ndo akawa anatafasiri kwa Kiarabu. Unajua zile show zinafanyika Morocco, na asilimia kubwa, maana yake ni kwamba asilimia kubwa waliohudhuria pale hata watu fans nini, watu kutoka Morocco, si ndio? Even makao makuu ya CAF yako Cairo, understand me? So na wale watu wanafuatilia, alafu timu watu wengi wale wanaochukua hizo tuzo walikuwa Waarabu most of. Al Ahly imechukua klabu bora ya mwaka, unajua zile. So yeye akawa anatafasiri kwa Kiarabu maneno anayotamka Kate Scott, understand? So the way wanavyomremba Diamond Platinumz, bro, trust me, now tuna sehemu tumefika. Nani katufikisha kiburudani, kimuziki? Kuna sehemu tumefika, lakini nani katufikisha? Diamond Platinumz, bro. Yani lazima tuwe tu wa kweli, lazima tuwe wa kweli. Mwamba kapambana kwa nguvu zake mpaka kufika hapo alipo. Big shout out sana my brother Diamond. Show umefanya nzuri. Chana na maneno ya watu tukafanya show ikoje. Show nzuri, hata ungempeleka nani Rema nani angefanya show kama hiyo. Singekuwa na yani kwamba awe na maujanja mengine. No, no, no. Show inatakiwa iwe corporate, simple. Okay, watu wengine watademand live na nini. Maandalizi yalikuwaje? Je, ukumbi unaruhusu msanii kutengeneza au maandalizi? So just 8 10 minutes. 8 Diamond I think perform dakika 8. Dakika 8 tu. Dakika 8 unaweza ukaruhusiwa ukaandaa vitu vyako. Unajua kupiga live na kuandaa bendi na nini ni jukwaa ambalo wewe ndio umeliandaa au ni special kwa sababu ya muziki. Lile halikuwa jukwaa special kwa muziki. Huwezi kusema msanii eti udemand msanii aperform live kupitia band. You understand me? Just 10 minutes ondoka. Si unanielewa? Wewe mjanja kwenye kuplay ngoma zako, kumix. Dakika 10 tu nenda kaendelea na mishe zako. Ndicho kilichofanyika jana Marrakesh. Huwezi kudemand Diamond kafanya show. Ubaya wa ile show ni nini? Okay, labda mimi niulize swali. Ubaya wa ile show ni nini? Kitu gani kibaya pale? Bro, Diamond kafanya show. Alafu show kama zile corporate hazitaki mambo mengi, watu hawajaja, watu wengine hawajui mambo ya muziki pale. Unatakiwa kwenda unapumzika, unaburudisha, unawachezesha watu, watu wanarukaruka. Baada ya show watu mpigie makofi Diamond ukampongeza kwamba yo, tumependa show kali. Unanielewa vizuri? Na of course ameperform nyimbo yake hit ya dunia kwa Masaba. Sasa wewe unapokuja unasema eti Diamond katufanya show mbovu. Okay, ulitaka afanye nini? Eti Rema, Davido, Wizkid, wewe ukuta anafanya hivi. Wewe ulitaka afanye nini? Swali, ulitaka afanyeje? Swali tu la kujiuliza. So kuna vitu vingine sio vya kucomplicate hivyo, no way. Just like that. Hivyo ndio natakiwa ifanyike. Kafanya show nzuri ambayo inamuongezea thamani msanii, inamuongezea thamani Diamond. Kulikuwa na watu wakubwa sana pale, inaliongezea thamani taifa la Tanzania kupitia burudani. Hajaenda Rema hapo yupo, hajaenda Burna Boy yupo, hajaenda Wizkid yupo, hajaenda Davido yupo, hajaenda Suna nani. It's Diamond Platinumz kutoka Tanzania, na hii ni mara ya pili anafanya Diamond kwenye utoaji tuzo kama zile. So ni jambo la kujivunia kwanza. Kwanza ni jambo la kuwa proud na msanii wetu.
Kingine, mi nashangaa sana watu, why mna mention sana Willy Paul? Just why Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul? Why mna mention sana yule dogo? Yule dogo mnamuonea, sio level yake ya Diamond kabisa. So mnapokuwa mnamtajataja Willy Paul mnakosea sana. Why mna mention Willy Paul sehemu kama hizo, sehemu ambayo Willy Paul hawezi kufika? I don't know, siku zijazo. Nazungumzia currently, Simba sio vitu gani aliandika, lakini watu wakamwataki akaushusha, kwa sababu Willy Paul anataka kujiua kimuziki. Bro, play on your zone. Play on your zone bro. Play kwenye zone yako. Stick na zone yako. Usipelekwe na pressure. Ukijichanganya Willy Paul, ukapelekwa na pressure ya mashabiki, umekufa kimuziki bro. Trust me. My brother Willy Paul, I know unajua tushachati mara nyingi sana. So you are my brother. Siongee kwa ubaya. Ukikubali kwenda na upepo wa Diamond, umekufa kimuziki. Kwa sababu hutafanya kazi, utataka kufanya kazi kulingana na kazi ya Diamond, which is Diamond ni msanii mkubwa mbali mno. Yani you can even compare yani I don't know nini ambacho nitacompare Willy Paul na Diamond. Maybe okay, ukitaja Diamond na Willy Paul, maybe wote wanafanya muziki. Sehemu moja ambayo naweza nikacompare wote ni wanamuziki. But kwenye engo zingine huwezi kutaja jina la Willy Paul. No way. Even hata Kenya wanajua, even Willy Paul anajua. Kitu ambacho wajua Kenya, wabongo wanafanya makusudi. Wabongo wanataka kumpressurize Willy Paul. Mkiiga wabongo wanachofanya, mnampoteza yule kijana kimuziki. Hatafanya kazi kwa amani. Mwacheni Willy Paul afanye kazi kwa amani, aplay kwenye zoni yake, aende kwenye muziki, apite kwenye njia yake aliyokuwa anapita. Huku njia ni kubwa mno, huku ni pazito, kwa Diamond ni pazito mno, huwezi hata, yani I don't know why, yani huwezi hata kumention popote bro. Ana show Nairobi, Mombasa. Yani sasa hivi hata akitaka kufanya kitu anawaza watu watanambia nini. Kwanza anaangalia Diamond kaposti nini. Bro, usitake kushindana na Diamond. Don't do that. Yani ukifanya hivyo umekufa kimuziki bro. Yani unataka kujiua kimuziki kweli kweli brother Willy Paul, wakati una potential kwenye muziki, una uwezo wa kufanya vizuri ukawa msanii mkubwa mno kwa kama Diamond. Mtumie Diamond kama role model, mtumie Diamond kama sehemu ya kujifunza. Usitake kucompete, usitake kupelekwa mashabiki. Mashabiki hawajui chochote kuhusu muziki bro, hawajui kuhusu biashara ya muziki, hawajui malengo yako. Pita kwenye zoni yako, fuata malengo yako, nataka kufanya nini bro. Diamond sasa hivi hakuna msanii Afrika Mashariki, labda Kongo, una uwezo wa kumkompea naye. Hakuna msanii sasa hivi East Africa wa kumkompea naye, labda Kongo utataja kina Fally. Hakuna. Wale ambao tulikuwa tuna mention ALIKIBA, Harmonize, I think maji yameanza kujitenga na mafuta. Diamond amewaacha wenzake umbali mkubwa sana. Kama kwenye 100 amewacha yeye ana 100, wenzake wana 10. Yaani wenzake wana 0, kwa sababu sehemu alizofika hawawezi kufika. Labda sijui baadaye. Yaani ni kosa kwa sasa hivi, kosa. Lazima tuzungumze ukweli. Kosa tena kumcompete Diamond na wasanii wengine. Taongea, mtasema mimi naongea namuongezea minyama sana Diamond. Nitasema. Lakini okay, nikuulize wewe basi. Kitu gani ambacho wasanii wengine wanafanya tuna uwezo wa kucompete na Diamond kimuziki, kibiashara ya muziki? Labda mimi nikiongea mtasema okay, wewe unaongea labda unaongea unamkubali Diamond, wengine wananiambia mimi chawa Diamond, I don't know. Huo chawa Diamond mimi nimeutoa wapi? Mimi sio chawa. Nazungumza uhalisia. Kitu gani unaweza ukamchukua Harmonize, ALIKIBA, nani, Marioo, Mbosso, nani tena? Harmonize, ALIKIBA. Ukasema okay, hiki na uwezo wa kumcompare Diamond na wao. And currently tunazungumza currently. Achana na kuandika mashairi. Una uwezo wa kuandika mashairi. Of course kuna wasanii wanaandika. Una uwezo wa kuandika mashairi kama una akili ya kuyauza yale mashairi yako, bado huna akili ya biashara. Iko hivi, kwenye biashara yoyote inawezekana wewe una produce bidhaa bora kuliko mwenzio. Mwenzio ana produce bidhaa ya kawaida, lakini anajua soko liko wapi.
Yule ndio ana biashara ya, ana akili ya biashara. Of course kuna wasanii wanaandika sana. Harmonize anaandika, Marioo anaandika, Mbosso anaandika, ALIKIBA anaandika vizuri, lakini wana bidhaa nzuri ila hawajui wapi pa kuuzia bidhaa zao, hawajui wapi nipeleke bidhaa yangu nikaiuze. Hapo ndo unapowapiga Diamond. Nyinyi mnasema Diamond haandiki mashairi, haandiki vina mashairi yenye nkonki, mashairi imara, lakini yale yale mashairi ndio mnayasikiliza kila siku. Now sasa hivi tumefika level hatuwezi kumcompare tena Diamond na msanii yote East Africa, hatuwezi, ni aibu. Why tumcompare? Kenya, labda niwape hii hapa, si mention msanii jina. Mimi nilikuwa Kenya, Diamond kaondoka na milioni 20 ya Kikenya, milioni K shillings, milioni 20. Wewe milioni 20 na Kitanzania unajua shilingi ngapi? Milioni 400. You understand me? Milioni 20 ya Kikenya Diamond kalipwa. Msanii anayeshindana na Diamond Kenya alilipwa milioni 5. Na tena kuna show alitaka kulipwa, alitaka akaperform, akaambiwa milioni, yeye akataka milioni 3, akademand milioni 3. Yule mtu aliyekuwa na show akademand 1.5. Yeye akataka milioni 3. Yule mwenye event akakataa. Hajafanya show. Hiyo nakupa hiyo. Msanii ambaye anashindana na Diamond. Diamond kaondoka na milioni 20 Kenya, yeye alitaka kulipwa 1.5 milioni K ya Kikenya. Msanii akademand milioni 3. Why unakuja kumkombea na Diamond? But yule mwenye show akataka mpe 1.5 million K shillings ya Kikenya. Ya Kitanzania of course 1.5 kama milioni 30. Sikosei, milioni 30. Na maana milioni 3 kama milioni 60 hivi, milioni 60, yes, milioni 60 50 na kitu hivi ya Kitanzania. Yule msanii akataka milioni 60 ya Kitanzania ambaye ni milioni 3 ya Kenya. Yule mwenye show akataka ampe milioni 1.5 ambayo ni milioni 30 hivi ya Kitanzania. Msanii akakataa, akaachwa. Sasa Diamond amelipwa milioni 20, sasa na milioni 400. Angalia thamani yake ilivyo. Ndio maana nimekwambia hakuna sehemu utataka kucompare Diamond na msanii mwingine sasa hivi. Hayupo, hakuna. Sababu anafanya vitu vikubwa bro. Ana perform kule ambao msanii mwingine ngumu sana kwenda. So now kiukweli Diamond lazima, yani Diamond sasa ni level ya kina, wanatofautiana. Lakini level yao ni akina Burna Boy, akina Davido, akina Wizkid. Hizo ndio level za kina Diamond. Kimuziki, ki brand, in terms of branding. Kuna sehemu Diamond kawapita, hawamfikii Diamond. Na wao kuna sehemu wamempita Diamond. Ndio maana nakwambia ni level yao, wanatofautiana. Kuna sehemu Diamond kawapita wao wa Nigeria kina Burna Boy, Wizkid, Davido, Rema na watu gani. Kuna sehemu Diamond kawapita sehemu nyingi tu. Lakini pia ukweli ni kwamba kuna sehemu na wao wamempita Diamond. So ndio life ilivyo. Understand me? Unanielewa? Eh? So hiyo ndio level yao. Mnapokuwa mnammention yule dogo wa Kenya, mnamuua kimuziki. Mnamuua yule dogo kimuziki, msimmention kwa giant kama haya. Ingawa yeye ndio alitaka hiyo vita, lakini awe makini na vita aliyoitaka. Ametaka hiyo vita, ataiweza. Kwa kweli, we are proud. Nimeangalia Diamond kafanya show, big shout out sana my brother Diamond Platinumz. I think next time tutakuja kuona kwenye level nyingine sana. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Tuendelee kuendelea kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kiburudani. Ciao.